Nasikia ati kuna ugonjwa utashuka wa kuaffect mifugo na wakulima wengi watahesabu hasara. Naona ni magonjwa yanashuka kwa mifugo ya kama ng'ombe, mbuzi na kuku. Kuna hasara. Hivi karibuni mtaona watu kwa matelevishoni wakilia hasara, wameenda ng'ombe zimekufa, mbuzi zimekufa, na wakihesabu hasara, hasara kubwa sana katika taifa letu la Kenya. Kwa hivyo wakulima, mi sijui, mkuwe alert. Na ikiwa kuna mambo mnaweza fanya mzuie hayo magonjwa kwa kilimo, mfanye hivyo, maana kutakuwa na hasara kubwa sana kwa kilimo. Kutakuwa na hasara. Jambo lingine nalisikia bado kwa kilimo, watu watapanda lakini hawatavuna. Kuna mafuriko yatakuja kubeba vyakula vyote, na hivyo ndio kutakuwa na njaa katika taifa letu. Wakulima, Mungu awakumbuke, taifa Mungu atukumbuke, na tuendelee kusimama na kuomba. Mungu atubariki sana na atuongoze. Wachana tuombe. Yesu Kristo mwana wa Mungu, thank you. Naona kukiwa na maandamano ya watu wanaolima tea leaves, wenye wanalima majani. Naona maandamano ya wakulima wa majani wakiandamana, wakicomplain, na ninaona watu wengi kukiwa na vita sana sababu ya hao maandamano. Kutakuwa na maandamano, centers zitachomwa, directors wengi watauliwa. Kwa hivyo kilimo cha majani katika taifa la Kenya kutakuwa na maandamano na kutakuwa na hofu sana, maana kuna watu directors watapoteza maisha sababu ya hao maandamano, maana kunaonekana ukora ukitoka katika those centers. Mungu awakumbuke na awasaidie. Mjiombee. Mimi yangu ni kuwafikishia ujumbe na nyinyi mnaenda mnaomba. Asante Mungu, tunakupa sifa na tunakuinua. Kwa hakika umetenda mema kwa maisha yetu, umetunenea Bwana, tunalishukuru jina lako, tunaliheshimu sababu wewe ni mwingi wa rehema. Thank you. Thank you. Tunakushukuru Bwana, pokea sifa na ukumbuke taifa letu la Kenya, ukalilinde, ukatuongoze katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna station moja kubwa sana ya TV. Kuna station moja kubwa sana ya TV na itafungwa. Hapa. Sisemi mimi ni gani, lakini kuna station moja ya television kubwa sana katika taifa la Kenya na itafungwa na watahesabu hasara kubwa sana, maana kuna mambo yanapangwa, na saa hizi nasikia kamati ya kufunga hiyo station inaendelea, itazimwa na watahesabu hasara kubwa sana. Asante, tunakupa sifa. Thank you Jesus. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sitaki kuomba tena, kuna mambo mengi, wacha hiyo ikae hivyo. Maana wale watu wanaoambiwa unaongea kitu, wacha Mungu afanye vile anataka kufanya. Asanteni, Mungu atubariki, atuongoze na mjue Mungu anatupenda.